Salama.
Tuko vizuri.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunifikisha salama leo.
Naam.
Hii siku nilisubiri kwa hamu sana.
Naam.
Nilijua itachelewa lakini itafika. Unajua siku zote uongo huwa unapanda ngazi. I mean huwa unapanda lifti.
Yeah.
Uongo unapanda lifti and then ukweli huwa unapanda ngazi.
Yeah.
Kwa hiyo siku zote uongo huwa unawahi kufika na ukweli huwa unachelewa kwa sababu unapanda ngazi.
Naam.
Lakini ukweli ukifika kila kitu kinatamatika.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Uongo ulikuwa ni mwingi kwenye hili sakata.
Okay.
Propaganda zilikuwa ni nyingi. Upotoshaji ulikuwa ni mkubwa sana kwenye hili sakata. Mpira wa Tanzania ulikuwa unanajisiwa. Tulikuwa tumefika pointi ambayo hatuelewi ni nini ambacho kinaendelea.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu, mimi ni miongoni mwa watu ambao wamesimama kutetea mpira wa Tanzania na haki imepatikana.
Naam. Naam.
Kwa umri wangu mdogo natakiwa kujisifia kwa sababu sio jambo dogo.
Naam.
Umeokoa mpira.
Okoa mpira wa Tanzania. Na I'm so happy, I'm so happy, I'm so happy kwa sababu vita ilikuwa ni kubwa sana.
Naam. Yeah.
Kweli.
Well, unajua Watanzania walikuwa wanasubiri kuona nani anazungumza ukweli, nani anaeneza propaganda.
Yeah. Naam.
Na Watanzania wamejua. The issue ni kwamba haki imetendeka na mpira umeshinda.
Yeah.
Ili sakata ilianza tarehe 8 mwezi wa 3.
Yeah.
Simba walitengeneza mtego ambao bodi ya ligi waliingia wakauvaa. Mechi ikaahirishwa pasipo kanuni zozote kufuatwa.
Okay.
Ijumaa maamuzi yametoka baada ya pande zote tatu kuwekwa chini na kusikiliza. Waliohusika kuahirisha hiyo mechi pasipo kufata kanuni yamewakuta ya kuwakuta.
Yeah.
Kasongo Mguto out. Kwa nini mliahirisha mechi pasipo kufata kanuni? Tunaanzia hapo. Kwa nini mliahirisha mechi pasipo kufata kanuni? Mnataka kuharibu mpira?
Licha kwamba kwenye taarifa yao kanuni waliandika ile pale. Naam.
Ule ulikuwa ni uongo.
Naam.
Ile ilikuwa ni kuwafunga watu macho. Wasijue kiini macho, kwa sababu ya Simba kutofanya training a day before haisababishi mechi kuahirishwa.
Hii ni macho sio? Okay.
Kwa hiyo tunatokaje? Ngoja tuweke viashiria vya rushwa, ngoja tuweke masuala sijui ya uvunjifu wa amani ili tutoke angalau tuwe na sababu ya msingi.
Yeah.
I mean, sehemu ambapo limeamuliwa kuna kila aina ya uchunguzi.
Yeah.
Yaani kuna kila aina ya wataalamu. Ukweli lazima ujulikane kabla ya maamuzi yenyewe kufanyika. So waliohusika kuunajisi mpira kwa kuahirisha mechi pasipo kufata kanuni limewakuta.
Sawa. Okay, sawa.
Wameisha wote.
Nitakuja kujibu swali lako baadaye.
Okay.
Wengine wataisha baadaye, ni swala la muda tu.
Tuendelee po Mkai.
Maana si Yanga wanataka.
Tuendelee po.
Sawa. Sasa twende taratibu taratibu.
Twende taratibu, muda tunao.
Sawa sawa. Swali langu la msingi bado hujalijibu.
Yeah.
Umeanza vizuri, nimekuelewa vizuri kweli kweli. Mchezo umesogezwa mbele mpaka Juni 25. Bodi ya ligi walivyoahirisha mchezo wa Machi 8 waliandika sababu. Lakini huu mchezo hakuna sababu ambayo naona hapa kwa nini mchezo umesogezwa mbele. Hili nalo pia naendelea kuwapa maswali hapa bodi ya ligi.
Binafsi nadhani hili ni swali ambalo bodi ya ligi wangeweza kukujibu vizuri kwa sababu wao ndo wameahirisha mechi.
Naam. Naam.
Lakini kwa macho ya kawaida bodi ya ligi hiyo hiyo iliahirisha mechi ya tarehe 8 pasipo kufuata kanuni, na wananchi wamegoma kucheza mpaka haki yao ipatikane.
Naam.
So mpaka Alhamis kuelekea Ijumaa wananchi walikuwa wapeleki timu uwanjani.
Yeah.
Huwezi kufanya maamuzi afu ukawaambia Jumapili pelekeni timu kwa sababu timu haijajiandaa, yani haikuwa na plani ya kucheza dabi. So kama unatoa maamuzi kama hayo kwamba waliofanya makosa wameadhibiwa, means mechi inabidi usogeze mbele, timu zote zipate nafasi ya kujiandaa kwa sababu tunahitaji fair competition.
Okay.
Ni maoni yangu hayo, lakini nadhani wenye majibu kamili ni wao, bodi ya ligi.
Yeah.
Wananchi walisema hatuchezi.
Mpaka waliohusika na uhuni wakae pembeni.
Yeah.
Hatuchezi imeondoka na watu wawili. Lakini kuna sakata ambalo limetokea majuzi la fedha.
Okay. Hilo tutakuja kulizungumza hilo.
Na lenyewe litaondoka na watu.
Labda kwa kujibu swali lako, even though kuniuliza mimi, unajua picha tunayoipata hapa ni kwamba kanuni zipo, ila Yanga wanahitaji kuzielewa.
No. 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 Yeah. Okay.
Yaani Yanga wasipoelewa kanuni ni tunahesabu kama kanuni hazipo. Lakini wakizielewa wao zinakuwepo, kwa sababu ukiangalia kanuni ile ile iliyotumika kuahirisha mchezo wa tarehe 8 ndio the same kanuni iliyotumika kuahirisha mchezo wa tarehe 25, wa tarehe 15.
Yeah. Yeah.
Watu ambao wako ndani ya ile mamlaka iliyofanya hayo maamuzi, they are the same people.
Yeah.
Mtindo aliotumia ni ule ule tu, ila kuna tofauti moja hapa ambayo unaweza ukaiona. Nadhani umeona Simba wao wamekaa kimya, hawajalalamika. Kama wapo watu wanalalamika ni
Watalalamika nini wakati ndo walianzisha hili zogo mpaka tumefika hapa?
kama kuna watu wanalalamika ni mashabiki peke yao.
Okay.